Ya kwanza, lakini hatukuimaliza. Nahitaji tuendelee na amri ya kwanza, na ikiwezekana tunaweza kuendelea na amri ya pili. Mungu akanena maneno haya yote akasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hizo ni amri 10 za Mungu zinapatikana katika Biblia, Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Lakini pia zinapatikana Kumbukumbu la Torati sura ya 5 fungu la 6 mpaka fungu la 22. Tutaangalia hizi amri kwa mapana na marefu, na tulikwisha kuangalia ya kwamba amri hazituokoi. Katika Wagalatia 3 fungu la 24 anasema amri imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki bure. Japokuwa amri hazituokoi, amri zimekuwa kioo zikituonyesha jinsi tulivyochafuka, na zikimaliza kutuonyesha jinsi tulivyochafuka, tunaenda kuhesabiwa haki kwa Kristo. Maana bila Yesu, bila damu yake iliyomwagika msalabani ili binadamu aweze kupata ondoleo la dhambi, hakuna mwenye dhambi yoyote atakayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya mwili, kwa matendo ya sheria. Kwa hivyo amri ni za maana sana, na jana tuliangalia ya kwamba haiwezekani kuishi bila amri. Kila kiumbe duniani kina amri. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tuliangalia jana kwamba kwa nini Mungu alipenda hii ndiyo iwe amri ya kwanza kati ya zile amri. Mungu alipenda hii iwe amri ya kwanza kati ya amri zote 10 kwa sababu inamuonyesha ya kwamba yeye ni mmiliki wa kila kitu chochote kile kilichoko duniani. Wana wa Israeli walipokuwa wanaishi katika nchi ya Misri miaka 430, walijifunza kufanya sawasawa na Wamisri. Wamisri walikuwa na miungu mingi, na kila mungu alikuwa na kipengele chake cha namna ya kufanya. Kwa hiyo Mungu alipowaambia wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri, musiwe na miungu mingine ila mimi, Waisraeli walishangaa, maana walizoea kila mungu alikuwa na kipengele chake. Kulikuwa na mungu wa maji ya mto Naili, kulikuwa na mungu wa vyura, kulikuwa na mungu wa chawa, kulikuwa na mungu wa uzazi, kulikuwa na miungu mbalimbali katika nchi ya Misri. Hivyo Mungu alipowaambia wasiwe na miungu mingine, alimaanisha yeye ndiye anawamiliki, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka. Hakupenda mungu mwingine aongezeke. Na Wamisri walivyokuwa wakifanya hivyo, waliona ya kwamba hawawezi kufanikiwa bila Mungu mmoja kusaidiwa na nguvu na mungu mwingine. Mungu alipowaambia musiwe na miungu mingine ila mimi, alipenda kuwakumbusha ya kwamba yeye anawatoa katika nchi ya utumwa, na yeye ambaye aliwaumba anaweza kuwahudumia kwa kila kitu wanachohitaji. Na kwa vile wao ni watumwa, sasa anawaambia namna ya kumwabudu Mungu ambaye ni mkweli na wa pekee na hana wa kulinganishwa naye. Katika Yohana 8 fungu la 31 na 32 anasema, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Haidhuru walikuwa waaminifu kiasi gani, kama wangelidumu kuwa na miungu mingine, wasiishike amri ya kwanza, amri zile zingine 9 zisingekuwa na maana yoyote.
Na ndiyo maana amri ya kwanza inaanza ikiwaambia msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini? Jehova alikuwa ni wa milele. Mungu ni wa milele. Ni Mungu huyo huyo aliwakumbusha wana wa Israeli ya kwamba yeye alijifanya mwenyewe, hakufanywa na yeyote. Anajitetea mwenyewe bila kutetewa na watu wote. Hata kama dunia hii hatutahubiri injili hii, bado yeye mwenyewe anaweza kuhubiri viumbe vyake bila msaada wa binadamu yoyote. Alijifanya mwenyewe. Zaburi 104. Zaburi 104. Biblia inasema maneno yafuatayo. Sijaona msomaji, sijui yuko wapi, sijui yuko likizo.
Ipo.
Zaburi 104 fungu lile la kwanza mpaka fungu la tatu. Hebu soma.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, wewe Bwana wa Mungu wangu.
Soma kama aliyemaliza la soma, weka koma. Pakutulia tulia. Ndiyo maana kusoma kunahitaji uliyemaliza la saba. Anza kusoma Zaburi 104 fungu la kwanza.
Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu. Ujifanye mkuu sana.
Subiri nikusaidie kusoma. Umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Huyo ni Mungu, amejifanya mwenyewe, hakuumbwa na mtu, hatetewi na mtu, hapiganiwi na mtu, hazungumziwi na mtu. Hii dunia unayoiona nguzo zake ziko majini. Ameziweka nguzo za dunia hii majini, amejifanya mwenyewe. Hivi aliwaambia wana wa Israeli, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hakuumbwa, ni yeye mwenyewe binafsi aliye chanzo cha kila kitu unachokiona. Ni yeye mwenyewe binafsi aliye chanzo cha kila kitu unachokiona duniani hapa. Hata wewe ni chanzo chake mwenyewe. Unavyopumua, unavyotembea, unavyofikiri, unavyowaza, misuli yako yote, mifupa yako yote, kila kitu ulicho nacho ni chanzo chake yeye mwenyewe. Yohana, waraka wa Yohana 1 fungu la kwanza mpaka la tatu linasomeka. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo ndiye Mungu. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine. Ni chanzo cha uhai, ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha kila kitu. Kila kiumbe ambacho kiko duniani, kila kiumbe ambacho kiko mbinguni, ambacho kiko majini, ambacho kiko hata hewani, yeye anakihudumia kwa ufahamu wake wa hali ya juu. Zaburi 145. Zaburi 100 fungu lile la 15 na la 16.
Msomaji, ukiwa umepata na ukasoma vizuri unaweza kusoma. Kama hujapata na hata soma vizuri, tutasoma wote. Zaburi 145 fungu la 15 na 16, msomaji anasoma, lakini ngoja nimsaidie hapa. Macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao kwa wakati wake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Huyo ndiye Mungu. Katika Isaya 49 fungu la 16 anasema amewachora wanadamu wote katika vitanga vya mikono yake, kuta zao ziko mbele zake. Huyo ni Mungu. Wanadamu wote wamechorwa katika vitanga vya mikono yake. Mtunga Zaburi 139 anasema wewe wajua wazo langu tokea mbali, wajua kuondoka kwangu na kuondoka kwangu na kuketi kwangu, wajua jinsi ambavyo, wajua wazo langu tokea mbali, ulivyoniumba tumboni mwa mama yangu, siwezi kujieleza. Huyo ni Mungu. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, maana yeye ndiye chanzo cha uhai. Biblia inasema katika Zaburi katika Isaya 40 fungu la 28 anasema akili zake njia zake hazitafutikani, njia zake hazitafutikani. Katika Warumi 11 fungu la 33 anasema hukumu zake hazichunguziki, hukumu zake hazichunguziki. Zaburi 147 fungu la 5 anasema akili zake hazina mpaka. Mahali ambapo akili yako inaishia kufikiri, yake inaanzia pale kuendelea mbele. Na ndio maana anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maisha yako yote yako mikononi mwake. Kila unachofanya kiko mikononi mwake. Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 fungu la 31 anasema kuwatesa wanadamu, kuwahuzunisha wanadamu, kumnyima binadamu haki yake na kumfanya mtu yoyote aliyoko duniani awe mfungwa wa dunia, ateseke na kuhangaika. Hayo Bwana hayaridhii kabisa, maana anasema mimi ni Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hata leo kuwepo kwako ni huruma za Mungu tu, kwamba uangamie, maana fadhili zake ni mpya, uaminifu wake ni mkuu. Katika Maombolezo 3:22, uaminifu wake ni mkuu. Ni Mungu yasiyowezekana kwa binadamu. Mahali ambapo akili za binadamu zinaishia, yeye anaanzia pale kuendelea mbele. Katika Ufunuo 1 fungu la 8 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ndiye wa kwanza na ndiye wa mwisho, ndiye aliyekuweko, ndiye atakayekuweko, ndiye atakayekuja. Alikuwako mwanzo, atakuweko milele. Hata ulizwa jambo lolote, alijifanya mwenyewe. Anajua majira ya dunia hii, anajua kila kiumbe kwa wakati wake. Nyota zote mabilioni na mabilioni ziko mikononi mwake, na zote anazipatia majina, na zote anazifahamu. Hata mimba iliyoungwa leo tumboni anaifahamu, na anajua ni mtoto yupi ameumbwa leo tumboni mwa mama. Isaya 43 fungu la 10 na la 11 anasema kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, na baada yangu hata kuwapo Mungu mwingine. Hapana mwokozi zaidi yangu. Mungu anasema mtanifananisha na nani? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna watu huwa wanaugua, wanaenda kwa Mungu Zebubu, Mungu Zeburi, Wanatemea minyaa, wengine wanaletewa kuku, wanaberwa kuku, wanaenda kuangalia kupiga ramli. Wewe akili yako itakuwa ni ndogo, maana kabla hata kwa yule mpiga ramli anasema ngoja tumuulize Mungu atatusaidia. Wewe unaenda kupiga ramli, kwa nini usipige magoti ukamuomba Mungu? Na watu wote mnaonisikiliza, wito wangu mkubwa ninaowapatia jioni ya leo ni wakati wa kumtafuta Mungu na kumtegemea. Luka sura ya 10 fungu la 27, wito unatolewa. Binadamu yoyote aliyefanywa na Mungu, wito unatolewa. Mungu anasema, Dr. Luka akiwaandikia watu wote, anasema kitu ambacho Mungu anapenda kutoka kwa watu. Anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Hicho ndicho Mungu anachohitaji kutoka kwa kila binadamu ambaye yuko usoni pa dunia. Mahubiri yale yanayohubiriwa kule kutoka kule Kionda Net Event, Mungu anahitaji upendo. Unampenda Mungu kiasi gani? Kwa fedha zako Mungu ana nafasi. Kwa nguo zako Mungu ana nafasi. Kwa mwili wako Mungu ana nafasi. Kwa mtazamo wako Mungu ana nafasi. Kwa kusema kwako Mungu ana nafasi. Kwa kazi yako Mungu ana nafasi. Kwenye ndoa yako Mungu ana nafasi. Kwenye mahubiri yako Mungu ana nafasi. Anapewa kiasi gani Mungu katika maisha yako ya kwamba ni wa pekee? Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa kila kitu ulicho nacho. Mimi nashangaa sana leo watu wanafundishwa Biblia, bado mtu anasema Biblia ni ya watu wa mataifa, Biblia ni ya Wayahudi, Biblia ni ya wazungu. Ni ajabu sana, ni ajabu kubwa, ni ajabu inayoshinda ajabu nyingine yoyote duniani. Tungelikuwa tunafahamu ya kwamba tuko mikononi mwa Mungu, tungependa maneno yake yanavyozungumzwa kwa kila nafasi tunayoipata katika maisha. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Kama anayefundisha hapa Mwinjilisti Alphonse, kama watu wangempenda Mungu, dunia hii tungeishi kama mbingu ndogo. Inasemekana katika kila nyumba 100 hakuna nyumba hata moja iliyo na amani. Ni nyumba tu kama zinakaliwa na mashetani wekundu, wengine mashetani wa njano, wengine wa buluu. Hakuna amani. Kama mtu ampendi Mungu, atapenda we mke wake. Kama mtu apendi mume wake, atapenda mke wake. Kama mtu apendi mke wake, atapenda Mungu. Tujifunze kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, ndipo tutapenda jirani yetu kama nafsi yetu. Na jirani yako wa kwanza ni moyo wako, jirani yako wa pili ni mume wako au ni mke wako au jirani mnaye binadamu yoyote. Siku moja nilikuwa nauliza daktari mmoja, mimi ni nani yako? Akasema ni ndugu yangu. Nikamwambia una hakika na jibu lako? Akasita kidogo. Nikamwambia umekosa, na kwa sababu umetumia akili yako vizuri na kwa vile we ni daktari, ngoja nisikupe 0 kwa 0, ngoja nikupe 15 kwa angalau kwa 100, maana umetumia reasoning capacity, uwezo wako wa kufikiri. Mimi na wewe, mimi sio ndugu yako, mimi ni damu yako. Ndugu yako ni mbuzi na ng'ombe, lakini mimi na wewe ni damu moja. Maana mimi nikiugua hawaendi kuchukua damu ya ng'ombe, hawaendi kuchukua damu ya kondoo.
Wanasema tuchukue damu ya ndugu yake. Kila binadamu ni ndugu yako.
Amen.
Unatakiwa kumthamini binadamu mwenzako kama unavyojithamini wewe mwenyewe.
Amina.
Na ndio maana ukienda hospitali, hata kama mtu anaomba damu na mtu anaomba hela, huyo ni shetani mwekundu na wa buluu.
Amina.
Angekuongezea damu halafu pesa angeomba baadaye. Kuna watu wanasababisha mpaka watu wanakufa kwa sababu ya kuomba vihela. Mungu akasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Biblia inasema maneno yafuatayo. Fungu la 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 4 na la 5, Biblia. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 4 mpaka la 5. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Alafu hayo maneno huwa unafundisha kila unapotembea, unayafundisha kila unapoketi, unayafundisha kila unapolala, unayafundisha kila unapotembea njiani, unayafundisha kila ukiamuka, unayafundisha. Acheni miungu mingi wanadamu wenzangu, acha miungu mingi wanadamu wenzangu, acheni miungu mingi wanadamu wenzangu. Tuifuate Biblia, tuitii Biblia, tuiandame Biblia.
Amen. Amina.
Manufaa makubwa yatatokea katika maisha yetu. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na kila kitu ulichopewa umpende Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekuweka usoni pa dunia. Binadamu yoyote yule amezuiwa na amri hii mahali popote pale duniani kumpatia binadamu yoyote yule kitendo kile cha ibada kinachomstahili Mungu. Mungu kwanza na mambo mengine yote. Mungu amezuia binadamu yote asipewe ishara ya kuabudiwa. Haiwezekani. Ibada inamstahili Mungu peke yake. Ibada inamstahili Mungu peke yake. Kama unaabudu mke wako, kama unaabudu mume wako, kama unaabudu fedha, kama unaabudu cheo, kama unaabudu madaraka, kama unaabudu uzuri, kama unaabudu kujulikana, wewe hujui kitu chochote. Wewe huyo ni Mungu wako. Kuna miungu wengi ambao wanadumishwa usoni pa dunia, na Mungu atadai watoe taarifa, maana amewapatia wanadamu akili za kutosha kufanya upembuzi yakinifu. Wenzetu wanasema reason ni capacity. Mungu amekupatia akili ya kujitambua. Dada yangu alikuwa ameolewa na mwanaume. Hakuolewa na mbuzi wala na ng'ombe. Aliolewa na mwanaume. Siku moja nikawatembelea, nikawafundisha neno la Mungu kama tunavyojifunza hapa. Nikamwambia mume wake, ninyi mnatakiwa kutunza. Yule mwanaume akasema, dada yako akifuata amri ya kutunza maagizo ya Biblia, huyo namuacha mara moja. Nikamwambia, kama ukimwacha dada yangu na wewe mwenyewe mkazuia kutomfuata Mungu na kutoandama maagizo yake, ninyi wenyewe hamjui kitu chochote duniani na mtaachana kufumba na kufumbua tu. Maana watu wakimkataa Mungu aliye, nikamwambia wewe ukikataa Mungu aliyemuumba huyu dada yangu, akamkuza, akamlisha, akamfanya awe hivi alivyo, na ukampenda huyu dada, unamdanganya, unamdanganya, unamdanganya. Unafikiri waliendelea na ile ndoa? Si ilivunjika asubuhi tu. Kama mtu kuna wana, huyo mume wako ni shetani na wewe ni shetani, ni mtoto wa shetani, alafu mnaandamana kwenda kwenye ziwa liwakalo moto. Mtu ambaye anakuzuia kumcha Mungu, ambaye maisha yako yako mikononi mwake, Katika Isaya 49 fungu la 15 na la 16 anasema Mungu yeye ana maisha yetu. Anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Anasema ndiyo, hao wanaweza kufanya. Lakini Biblia inasema, lakini mimi sitakusahau kabisa, ewe binadamu, maana wewe nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kama bado hata urudishi zaka na sadaka kuendesha kazi ya Mungu, una kasoro kichwani. Ungelienda Bugando wakakupima vizuri, ufahamu wako ni mdogo. Unaweza kuwa na kile kichwa kikubwa, wanasema kichwa cha nani? Sonji. Kichwa kikubwa kile. Kama Mungu ana nafasi katika maisha yako, una kasoro kubwa katika maisha, maana maisha yako anayo katika vitanga vya mikono yake. Biblia inasema wale wote wanaofanya na wanaoendelea kufanya sanamu, wanaofanya na wanaoendelea kufanya sanamu, siku moja watafanana na sanamu hizo. Hebu sikiliza hayo maneno, sio mazuri sana. Wale wanaoendelea kufanya sanamu na kuziabudu, siku moja watafanana na hizo sanamu, na wakifanana na hizo sanamu itakuwa ni chukizo. Mtu akikwambia ujambo unayefanana na sanamu, unajisikiaje? Kwamba ufanani hata na Mungu, ufanani hata na baba yako, ufanani hata na mama yako, ufanani angalau basi hata na mchungaji anayehubiri pale, ila unafanana na sanamu. Amekumaliza kabisa, amekushusha chini ya viwango. Wale wanaoendelea kutofuata Biblia na wanaendelea kutotii maagizo ya Biblia, siku moja watafanana na hizo sanamu. Na wakifanana na hizo sanamu, sikiliza sanamu zilivyo. Zaburi 115. Sikiliza athari ya kufanana na sanamu. Zaburi 115 fungu, Zaburi 115. Mungu wetu yuko mbinguni. Zaburi 115 fungu la 3 mpaka fungu la 8. Biblia inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Huyo ndiye Mungu. Chochote anachotaka duniani anafanya, na hakuna mtu atamuuliza swali. Akimuuliza swali ambalo halina uelewa, anapigwa chini. Na akipigwa chini, hata akiwa mtu mkubwa, utaona ndugu zake na jamaa zake na marafiki wanaanza kulia, Wamekubali ya kwamba hawana nguvu, hawana nguvu, ni dhaifu, ni wanyonge. Kuna mwenye nguvu, kila litakalo duniani analifanya. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazinusi harufu, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia atafanana na sanamu. Sikiliza Biblia inavyotupa ushauri. Katika Yohana 17 fungu la 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wangapi wanapenda kufanana na sanamu? Wanyoshe mikono juu. Wanaopenda kufanana na masanamu wanyoshe mikono juu. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Watu hawa hawataki kufanana na sanamu. Bwana asifiwe sana. Wangapi hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi? Wanyooshe mikono juu. Nyoosha mikono juu. Nyoosha juu. Ama hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi, nyoosha mikono juu. Simama.
Simama wewe, simama tu, simama juu. Mahubiri hayo ni yako. Unatakiwa umpe Yesu moyo wako. Acha kufanya shingo ngumu, acha kufanya shingo ngumu. Na wale wote mliokwisha kubatizwa, lakini mna michepuko, mna michepuko, mna michepuko, anza kuachana na michepuko, anza kuachana na michepuko, vinginevyo utakufa kifo cha mende. Unavuta hivi koti lako, unavuta hivi koti lako, unavuta hivi koti lako. Wakati umefika wa kumpatia Yesu mioyo yetu. Unajua mtu mmoja anaitwa Zekaria. Zekaria alipotembelewa na malaika Gabrieli akiwa katika hekalu, akaambiwa, kaeni tafadhali, kaeni, kaeni, na kesho mjiandae kukutana na wale wanaowauliza mambo yenu na kuwafahamu vizuri. Na leo wale wote mliokwisha kusimama na kuandaa maisha yetu kwa ubatizo, mtasimama muwe hapo, niwapatie zawadi, niwapatie zawadi kidogo. Simameni mwende pale. Simameni mwende pale. Wale mliokwisha kutoa maisha kwa ubatizo, simameni mwende pale. Simama nenda pale. Simama nenda pale. Simama nenda pale. Simama nenda pale. Yule mkurugenzi wetu wa vitabu wapelekee zawadi. Simama pale, simama pale. Simama pale. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Wapatie kitabu kimoja kimoja. Kinasema Sabato ya kweli. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni siku gani? Wapatie. Zakaria aliambiwa afuate maagizo ya Mungu. Yeye akasema nga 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 nga. Ati mtu atawezaje kuzaa mtoto akiwa mzee? Akapigwa karipio la miezi 9. Kuongea. Alifanana na sanamu za kutokuamini. Wale wote wanao washika waombea pale. Wale wote ambao Mungu anatoa wito ya kwamba wanatakiwa kufuata amri za Mungu, hawawezi kufanya tena mambo ya kubishana na Mungu. Malaki 1:6 anauliza, Mungu anauliza, heshima yangu iko wapi? Kichwa changu kiko wapi kama mimi Mungu wenu? Je, mbona msiache hiyo miungu na kuniandama mimi na kuniamini mimi? Muone nitakavyowafanyia. Tuombe. Msimame wote tuombe. Jifunza amri ya kwanza na tumeimaliza kabisa. Kesho tutaona usijifanyie, usiwe na miungu mingine, tumeimaliza. Kesho tutaona tusifanye sanamu. Kwa nini? Kwa nini hutaki tufanye sanamu? Tusaidie Mungu wetu, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Mungu wetu. Tunapoungana na wenzetu kutokea kule Kihonda Net Event, wapatie uwezo, wapatie nguvu, wapatie mamlaka, watupeleke karibu na msalaba wa Kalvari. Bariki watu wako, bariki wasikilizaji wetu katika mitambo mbalimbali, wasikilizaji wetu wanaotuona, viewers na subscribers, na wale wote ambao wanafuatilia mahubiri haya kupitia Msaada Njiani TV, wanapo subscribe, wanapo view, wafanye waelewe kitu kitakachowasaidia na wa comment kwa wengine, ili waweze kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako, kwa jina la Yesu, amen. Na waomba ndugu zangu wale mnao